Sasa wachezaji wa Young Africans kutoka miaka ya 60 mpaka tunafika miaka ya 2000, wote kwa pamoja ambao mmekuja hapa, naomba msimame sasa ili mpate maua yenu kutoka kwa wanachama wetu. Karibu. Asante sana. Hii ndiyo Young Africans Sports Club. Historia ipo na tumeitunza historia yetu. Leo hii tunasherehekea mafanikio ya kuwa mabingwa wenye hadhi ya nyota tatu, kuwa na makombe 30 kwenye klabu yetu, na hawa ndio wapambanaji ambao tupambania kiwanjani tuweze kuyapata. Na kutaka kuwathibitishia kwamba hili jambo la uhakika, kushoto hapa ndiyo makombe ambayo Young Africans tuko nayo 30. Hili nalo sio la kila mtu. Nazungumzia makombe ya ligi kuu. Hili nalo sio la kila mtu kuliweka hapa. Napenda kutambua uwepo wa wajumbe wetu wa kamati ya mashindano ya klabu ya Young Africans. Niomba msimame kwa pamoja kama mko hapa ndani. Asanteni sana. Napenda kutambua pia uwepo wa wajumbe wa kamati yetu ya mabadiliko wa klabu yetu ya Young Africans, wote kwa pamoja naomba msimame. Napenda kutambua pia uwepo wa viongozi mbalimbali kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni wanachama wenzetu na tumekuja kujumuika nao kwenye mkutano huu. Naomba msimame viongozi wangu. Dada yangu Mariam Msafiri, naye pia dada yangu Esther Bulaya ambao wamekuja kujumuika na sisi hapa ndani kwenye mkutano wetu. Kwa heshima kubwa, Shiri Sport Pesa. Naona dada yangu Sabrina, chukua maua yako. Asante sana Sabrina. Lakini naomba kutambua pia uwepo wa wadhamini wa klabu ya Young Africans ambao wao wa kipekee wameweza kudhamini mkutano wetu mkuu ambao tunaofanya hivi leo. Naomba nianze kwa kuwatambua benki ya NBC ambao tuko nao hapa ndani, wakilishi kutoka benki ya NBC wapo kule juu, makofi mengi kwao. Ambao tuwatambue pia wakilishi kutoka benki ya CRDB ambao tuko nao hapa ndani. Hawa ni wadhamini wa mkutano wetu mkuu, lakini ni wadhamini pia wa mashindano makubwa ambayo tuko nayo hapa ndani kwa maana ya ligi kuu ambayo inadhaminiwa na NBC, na toka waanzishe hayo mashindano makombe yao yote tunao Young Africans. Na kama mlikuwa hamna taarifa, wakilishi wa NBC, kombe hili la mwaka huu ni la kwetu, halirudi. Kanuni inaelekeza ukichukua mara tatu la kwako, hili la kwetu, tengenezeni lingine tuanze kujipanga msimu ujao. Lakini pia CRDB Bank wanadhamini mashindano ya kombe la shirikisho, na kwa mwaka wao wa kwanza wa udhamini Young Africans, kama kawaida yetu tumepita na lile kombe zuri zuri ambalo waliliandaa. Mheshimiwa Rais wa klabu ya Young Africans na kamati ya utendaji, naomba sasa tumkaribishe mwenyekiti wa baraza letu la wadhamini, mzee wetu Captain George Mkuchika, kupata salamu za baraza la wadhamini kutoka kwako.